Alipokutana na Yesu, Biblia inasema hivi, akaenda kuhadisia, akasema nimekutana na mtu aliyeniambia mambo yangu yote. Yesu asingeruhusiwa kuweza kuhubiri injili kiasi kile. Watu walipomwona mama amebadilika, mamia ya watu walimfuata Yesu, sio kwa sababu ya injili ya Yesu, kwa sababu aliyeshindikana kubadilika amebadilishwa na Yesu. Kuna maisha Mungu ameruhusu upitie. Alichokifanya Mungu usife. Wewe mwenyewe ni shahidi. Wadada uliolala nao wengi wana HIV. Why you don't have HIV? Unakumbuka umeiba mara ngapi na wenzako siku walioiba sasa hivi hawako sehemu nzuri. Kwa nini hujakamatwa? Kwa nini hujafungwa? Unadhani ni kwa sababu ya ujanja wako? Sikiza, kuna mkono wa Mungu ulikuwa unakufuatilia, kwa sababu Mungu akikuangalia hakuoni kama kibaka. Mungu akikuangalia hakuoni kama malaya. Mungu akikuangalia hakuoni kama mvuta bangi. Mungu anamuona kuna mtumishi wa Mungu ambaye dunia imempeleka sehemu ambapo sipo. Nikiweza kukutana naye siku ya leo, kuna aina ya utumishi unazaliwa ndani yake. Kuna aina ya mtume ananyanyuka ndani yake. Kuna aina ya mchungaji ananyanyuka ndani yake. And I'm here to tell you, leo giza lolote ambalo limetukamata, kabla sijatoa mguu wangu mahali hapa, hilo giza linaenda kuondoka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kama mimi Mungu alinibadilisha mimi, hey, hata wewe atakubadilisha. Nasema hakuna mfano wa mimi. Hakuna mfano wa kama mimi Mungu amenibadilisha. Sasa hivi ukiwa campus, acha uonekane boya, acha uonekane haufai, lakini unasema ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu wa baadaye. Biblia inasema hivi, utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa ni mkubwa. Sikiza, kuna utukufu Mungu amekuandalia ambao sio sasa hivi. Utukufu wa sasa hivi ni kufunua kitabu na kufanya nini? Kusoma. Utukufu wa sasa hivi ni nini? Kumtembea katika mapenzi ya Mungu. Biblia inasema hivi, yeyote atakayenitumikia nitafanya nini? Nitamheshimu. Mtumikie Mungu sasa hivi. Upo kwenye kwaya, upo unasema sitaki maisha ya anasa. Mtumikie, tunawekeza, inaitwa the investment. We invest in Christ. Unaambia Mungu, nimemwacha girlfriend wangu kwa sababu anataka tulale, mimi sitaki. Ngumu kumeza. Na nitavunja usiku wa leo mahusiano. Upendo usipende utavunjika tu. Labda kama ni mahusiano ya shalom. Mahusiano. Ninaongea maisha kwa sababu na mimi nimesoma. Okay, nimesoma first degree na second degree. Kwa hiyo sinaona hivi. Kwa hiyo ninaongea maisha ambayo ninafanya nini? Ninajua. Tena nina masters ya finance and investment. Nina postgraduate ya project management. Kwa hiyo msinione hapa kama mtu ambaye nimepoteza ramani. Sijapoteza ramani. Unajua nadhani ukiwa mtumishi wa Mungu baba umepoteza nini? Ramani. Mimi sijapoteza ramani. Sio kama mnajua. Sijapoteza ramani. Nina elimu yangu nzuri, lakini nimeamua kuacha vyote kwa ajili ya Kristo aliyeniokoa nije kukuhubiria na wewe. Kwa hiyo nikiongea ninajua. Ninajua nini maana ya addiction. Katika vitu ambavyo kwa kazi kwangu kuacha kuvuta sigara. Huko kanisani naenda vizuri, lakini nikirudi ghetto ninavuta, ilikuwa ngumu. Ninajua nini maana addiction. Wangapi wanavuta sigara? Nyosha tu mkono usiache. Kunifanyia kitu. Cha kwanza kaniambia, ukitaka nafsi yako ipone kwa maisha baadaye, angamiza sasa hivi. Kitu cha pili akaniambia, ji, nipe mzigo wako. Chukua nira yangu. Anasema, na nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kumbe mimi pia nimefungwa nira kwenye upande wa giza. Addiction ni nira. Inanisababisha nimtende Mungu dhambi. Nikamwambia Mungu itawezekanaje? Akaniambia, je, nipe alafu mimi nitakupa nira. Kwa hiyo nikamwambia Mungu itakuwaje? Wakati kiu inakuja ya kufanya unavyotaka kufanya, fungua Biblia, anza kusoma. Kila kiu ikija unatafuta girlfriend, piga magoti, funga. Kwa hiyo kila mara nilijiweka kwenye nira ya Mungu, nira ikaanza kunitoa taratibu kwenye nira nyingine. Ili uweze kutoka kwenye gereza moja lazima utoke kwenye gereza lingine.
Huru kwa Mungu ni lazima utoke kwenye mashimo ya uharibifu. Na sehemu pekee ni kumwambia Mungu, nakabidhi vyote kwako. I'm here for you. Nitumie utakavyo. Sikiza, sio rahisi, lakini nataka yote yanawezekana kwake yeye aaminie. It is possible kuishi maisha ya utakatifu na maisha ya kumpendeza Mungu. It is possible ukawa mwanafunzi na bado ukampendeza Mungu. It is possible ukawa mlokole na bado ukaja kuwa na maisha mbele. It is possible. It is possible. Hakuna ambacho Mungu hawezi. Yeye ni Mungu wa vitu visivyowezekanika. Wanachokisema kiwezekaniki kwa mwanadamu, kwa Mungu kinawezekanika. Lakini kwake yeye aaminie. Usipoamini itakuwa ni story ninachokiongea. Utasema haiwezekani bwana, wewe brother G unaongopa tu, muongo wewe. Mimi sio muongo. I'm telling you the truth. Ninaongea ushuhuda wa maisha yangu, Mungu alifanya nini. Sikiliza, ukisoma kwenye kitabu cha Danieli 1, kulikuwa kuna vijana wanne. Kulikuwa kuna Daniel, Meshach, Abednego na Shadrach, yeah? Vijana wanne wakachukuliwa katika nchi ya Babeli. Mfalme akasema, nitafutieni vijana wenye akili kutoka katika wana wa nani? Wa Yuda, ambao watakuja kuwa viongozi na wanatakiwa niwape chakula cha ufalme, wakae miaka 3 kama umekuja kwenye kusoma degree yako. Na wao waliingia shuleni miaka 3, lakini wale chakula cha mfalme na divai ya mfalme, ili baadaye waje kuja kuwa viongozi. Kuna mwanaume mmoja anaitwa Daniel akasema, sitajitia unajisi kwa chakula cha nani? Cha mfalme. Imagine kuna kuku, kuna baga, ne? Kuna kila mazagazaga mezani, wenzako wanakula. Yeye akasema hivi, sitajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Sio chakula ni kibaya, ila kwangu mimi Danieli ni kila hiki chakula ninaharibu future yangu. Nikitia mkono wangu kuchukua paja la mfalme, ninaharibu nini? Future yangu. Ingawa kwa watu kinaonekana kizuri na kila mtu anakishangilia, lakini mimi mtoto wa Mungu ninaiangamiza nafsi yangu, sitakula. Kuna muda vitu vizuri vikija kwako, sio swala la uzuri, sio swala la huyo baba anakupa nini, sio swala la huyo mama anakupa nini, sio swala la kufanya fanya ujanja ujanja ufaulu, sio masuala ya kujiangalia. Unguza nafsi yako, semesha mwili wako, unasema sitokula, sitojitia unajisi, sitolala na huyo dada, sitofanya hiki, sitofanya hiki kwa sababu ya future yangu ya kesho. Biblia inasema Daniel na wenzake watatu wakamfuata mkuu wa matowashi, wakamwambia sisi tupe mtama na maji. Imagine unaacha starehe, unaenda kujitesa miaka 3 kwa mtama na maji. Inawezekana wewe mtama wako na maji ni maombi. Sasa hivi mtama wako na maji ni kusoma kwa bidii. Mtama wako na maji, achana na mambo ya klabu. Mtama wako na maji, achana na mambo ya shortcut. Mtama wako na maji ni kukaa katika maisha ya utakatifu. Mtama wako na maji ni kumtafuta Mungu kwa bidii. Mtama wako na maji ni kufunga na kuomba. Mtama wako na maji ni kusoma kwa nguvu zako zote. Nataka nikwambie, baada ya miaka 3 mfalme hakujua nini kilichokuwa kinaendelea, ila mkuu wa matowashi alikuwa anajua. Kwanza ndani ya siku 10 mkuu wa matowashi akaja kuwapima. Biblia inasema afya zao zikawa bora kuliko wale wengine. Just within 10 days, sio muda mrefu, siku 10 mabadiliko yakaanza kutokea. And I'm here to tell you, ukila mtama wako sasa hivi na maji, afya yako itakuwa bora kuliko hao ambao wao wanakula mabaya. Nachotaka kusema nini? Mabadiliko katika ulimwengu wa roho sio swala la muda, ni swala la Mungu kuamua. Maisha yetu hayawi determine na nini tunakipata, yanakuwa determine na neno la Mungu ndani yetu, nini Mungu anataka. Sio wanadamu wanaotupangia, ila ni Mungu anapoliachilia neno lake ndiye anayetupangia. Anasema hautazaa tasa, hautakuwa tasa, tumbo lako litazaa, umebarikiwa, utakapokanyaga nimekupa. Hilo ndilo neno la Mungu kwa sisi ambao tunashindia mtama na maji. Tunaishi kwa imani kwa sababu tunamwamini Mungu ndiye anayefanya na sio sisi tunaofanya. Biblia inaniambia hivi, miaka 3 mbele Mwenyekiti, mfalme akawaita, wakasimama vijana wengi, alafu kina Meshaki, Abednego, Daniel na Shadrach, wakatokea vijana wanne. Walikuwa wako chimbo. Sema chimbo. Sema chimbo. Ukimwona mwenzako analala mpige kikumbo au mpige kwenzi. Biblia inasema walipotoka chimbo wakasimama mbele ya mfalme. Biblia inasema hawakuonekana vijana walionawiri na wakiwa wazuri kama kina nani? Kina Danieli. Wale wale waliokuwa wanakula mtama miaka mitatu walikuwa bora kuliko waliokula baga na divai ya mfalme. Nataka nikwambie wewe sasa hivi uko hapa, nataka nikwambie uko chimbo. Kuna chakula ninachokupa ni neno la Mungu. Anza kukimeza hiki chakula. Hiki chakula baada ya miaka mitatu kitaanza kuzaa vitu ndani yako. Mkurugenzi utazaliwa, umeneja utazaliwa, marais watazaliwa, mawaziri watazaliwa, wabunge watazaliwa, waimbaji wakubwa watazaliwa, waume watazaliwa, wake watazaliwa, watoto watazaliwa. I see the great people. Sasa hivi kuna wenzako wako Bambalaga, wako town, kuna wenzako wamekuja kuchukuliwa na ma V8 sasa hivi, si ndio? Wewe uko chimbo unakula mkaa, nini, mtama na maji. Huu ndio mtama na maji naokupa. Neno la uzima liingie ndani yako. Neno la uzima likapandishwe ndani yako. Hii mbegu ambayo leo unaondoka nayo ikakue ndani yako siku baada ya siku. Baada ya muda hili neno litatoa matokeo kwenye maisha yako. Hey, sikiliza, usiangalie background ya kwenu. Unatokea Kigoma, unatokea Katavi, unatokea Songea, unatokea Zanzibar. Sikiliza, maisha yako hayawi determined na background yako. Maisha yako yanakuwa determined na neno la Mungu ambalo leo ninakupa. Sikiza, background zetu, yes, tulizaliwa kwenye umaskini, lakini ninakataa hautakufa kwenye umaskini. Yes, ulizaliwa kwenye shida, lakini nakataa watoto wako hawatasoma kwa shida. Ulizaliwa mtaani, lakini nataka nikwambie nyumba yako haitajengwa kwenye mitaa, itajengwa kwenye namna ambavyo, hey, not squatters, a low density plots. Sikiliza, vitu vya kimungu ni maneno. Haya maneno ni mbegu ndani yetu. Inawezekana leo usione, lakini nataka nikwambie kuna siku utakiona. Ni kwa sababu gani? Uliliamini neno la Mungu na mabadiliko yakatokea. Waliposimama mbele ya mfalme, mbali na kuonekana ni wazuri, Biblia inasema hivi, hawakuonekana wenye hekima na akili kama kina Danieli. Wakawazidi wenye hekima wote wa Babeli, wakawazidi waganga wote wa Babeli, wakawazidi wote waliosimama mbele ya mfalme Nebukadreza. Nini kilichosababisha waonekane ni wazuri? Chakula walichokuwa wanakula, mtama na maji. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho haukuwa mtama na maji, walikuwa wanakula neno la Mungu kila siku. Neno likawapa hekima, neno likawapa maarifa, neno likawapa akili, neno likawapa uwezo, neno likabadilisha muonekano wao, neno likabadilisha tabia zao, neno likabadilisha jana yao, neno likabadilisha majina yao, neno likawapeleka mbele ya mfalme wa Babeli. Baba, kila aliyekuwepo hapa, neno nalolisikia leo, Mungu likamtofautisha na mwenzake. Wanapotoka mahali hapo wasiwe wale walioingia. Yeyote ambaye Mungu aliingia kama Daniel wa kawaida, Mungu miaka hii anayokuwepo hapa, aidha ni mmoja umebaki miwili, huu mtama ninaompa leo na haya maji ninayompa leo yakabadilishe maisha yake. Baba, kila ambaye ana tabia zozote za addiction ambazo amejaribu kuacha ameshindwa, ninaita hiyo addiction kwenye kia, kauka, kauka, kauka. Kama yule mama aliyekuwa anatokwa na damu, alipogusa pindo, hey, alipogusa kisima cha damu kikakauka ndani yake. Na mimi ninaikausha hiyo damu, ninakausha hiyo addiction, ninakausha hiyo addiction popote ambapo ipo, popote ilipojitokeza, popote ilipokaa, popote ilipojificha, kila Ninakausha hiyo kiu. Yeyote ambaye anatamani kuacha na hawezi kuacha ndani yake, ninakausha hiyo kiu ndani yake. Addiction za sigara ambazo wanawalenga baada ya muda mapafu yao yaonekane na shida. Mungu umenituma kwa huyo mtu mmoja ambaye anatamani kuacha na ameshindwa kuacha. Addiction ya sigara, sigara sikia, wewe ni spirit, wewe ni roho. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ikuachie hiyo addiction. Yeyote ambaye ana struggle na pornography, yeyote anaye struggle na masturbation, yeyote anaye struggle kwa namna yoyote ya addiction yoyote ambayo inasababisha akaribisha mlango wa majini mahaba au wa mapepo kuingia, ninakausha hiyo addiction. Adui sikia, sio watoto wako. Hatukukuzalia watoto wetu ili uje kuwatesa. Hatukuzaa watoto uje kuwachukua. Tumezaa watoto kuja kutawala Dodoma. Tumezaa watoto kuja kutawala Tanzania. Kama baba alivyoniambia, akasema enendeni mkazae na kuongezeka, mkatawale na kuitisha dunia. Tumeletwa kuitisha dunia. Tumeletwa kuitisha Dodoma. Tumeletwa kuitisha UDOM. Yeyote ambaye anataka kutuchukua kwenye ulimwengu wa roho, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kama uko hapa hivyo hivyo ulivyoinamisha, unasema nataka kuachana na hii addiction. Nataka nguvu ya Mungu ingie ndani yangu. Nataka kuanza upya, nitengeneze na Mungu. Nyosha tu mkono wako. Nyosha tu mkono wako. Asante, asante, asante. Simama hapo hapo, usije mbele. Simama hapo hapo. Chukua ujasiri wa kusimama. Yes, simama tu hapo hapo. Sio muda kuchekana, sio muda kuangalia. Ni muda kuruhusu nguvu ya Mungu. Nimelisikia neno lako. Na leo hii nataka kuanza na wewe upya. Nizaliwe upya. Maisha haya niachane nayo. Kila aina ya dhambi inayosababisha nisione kesho yangu, Baba unisaidie nikaishinde hiyo dhambi. Baba, futa jina langu popote adui alipolichukua na kuliandika. Lifute kwenye ulimwengu wa giza na liandike kwenye ulimwengu wa nuru. Kuanzia sasa nimeokoka tena, nimetengeneza tena, naanza mwanzo mpya na wewe. Unisaidie nitembee katika kweli yako, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Baba, asante kwa ajili ya wote ambao Mungu ametengeneza leo na wote ambao Mungu ameanza upya na wewe. Baba, mbinguni kuna sherehe na Mungu amekuwa wazi, wameona bila wewe hawawezi, bila wewe kuwaongoza watarudi nyuma. Roho Mtakatifu uliyeniokoa mimi, uliyenisimamisha mimi, na waachilia juu yao. Mungu kawasaidie waishi maisha ya utakatifu, ili Mungu anapokula mtama na maji sasa hivi wakaione kesho yao mbele ya mfalme. Mfalme akawaona walio nawiri. Baba, ufalme wako unagawia kwa watoto wako. Mungu, hawa ni watoto wako. Wakalindwe na malaika ambao wako mahali hapa, wakalindwe na Roho Mtakatifu, wakasogee na Roho Mtakatifu,